Na mtazamaji, kama unavyotazama ni ujenzi wa hosteli ambao unazidi kuendelea hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Karibu uweze kufahamu ni nini hasa ambacho kinajengwa hapa, uweze kufahamu ni hostel hii. Karibu. Naam, kama unavyotazama mtazamaji, tumetoka floor ya chini na tunaelekea sasa floor ya juu. Huu ni ujenzi wa hostel, lakini utapata kufahamu ni nini hasa ambacho kitakuwepo chini, lakini pia ni kitu gani hasa ambacho kitakuwepo katika eneo la juu. Hii ni floor ya pili, twende sasa floor ya juu kabisa. Naam, kama unavyotazama mimi niko juu zaidi ya floor hii, ni katika ujenzi huu ambao unazidi kuendelea hapa katika kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Lakini mbele yangu ninaye mchungaji wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Leo nimesimama ghorofani.
Ubarikiwe sana. Karibu sana.
Pengine mtazamaji anatamani kuweza kufahamu sasa ni kitu gani hasa ambacho kinajengwa hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati.
Ni jengo la ghorofa mbili ambayo lina ground floor ambayo itakuwa ni vyoo vya washiriki, lakini pia lina first floor ambayo itakuwa ni hostel kwa ajili ya wageni, na second floor itakuwa na ofisi za maofisa wa kanisa, manake mchungaji, wazee, makarani, mashemasi na waazini ndio watakuwa wanalitumia ile jengo la pale juu.
Naam. Naam.
Ndio mpango wetu mkubwa. Kwa hizi ofisi zingine zote tunazoziona hizi ndogo ndogo zitakiwa ziondoke, tubaki na eneo tuangalie vitu vingine, na kile choo cha washiriki kitakiwa kiondoke, tubaki plan to plan tutaweka kitu gani kingine.
Naam. Pengine ni ujenzi ambao umeanza muda gani mpaka sasa?
Ujenzi umeanza mwezi wa pili, mpaka sasa ni mwezi wa nne, tuna miezi miwili.
Okay. Na mlitarajia kama kanisa ujenzi huu ukamilike baada ya muda gani?
Tulikuwa tumeplani kutumia miezi minne, maana yake tunatarajia kumaliza mwezi wa sita.
Naam, mtazamaji, kama ulivyosikia kile kizuri ambacho kinazidi kujengwa hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Kama ulikuwa ufahamu, kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati ndilo kanisa ambalo limekuwa likikutanisha watu kutoka sehemu mbalimbali, Uyole, Mbalizi, wote wamekuwa wakikutana hapa. Na mchungaji, tumeona sasa floor ya chini ni kama ulivyozungumza hapo awali, lakini pia floor ya juu umezungumza vyema. Na pengine mpaka sasa hatua hii ambayo mmefikia, ni changamoto zipi hasa ambazo mmekuwa mkikutana nazo katika ujenzi wa hosteli hii?
Sehemu kubwa ya changamoto tuliyokabiliana nayo ni kuhusiana na huu ugonjwa wa corona, kwa sababu ni ugonjwa umewafifisha sana watu katika suala la utoaji, kwa sababu ukifuatilia historia tulipoanza kila Sabato kwa ajili ya sadaka ya majengo ilikuwa inatolewa 1,700,000, 1,500,000, wakiferi sana naishia 900,000, lakini tangu msimu wa corona umeanza umeathiri sana mfumo wa utoaji. Tumekuwa tukipata 400,000, 500,000, 300,000. Sasa unaweza ukaona jinsi ambavyo corona imekuwa ni tatizo katika maisha haya, na hasa imeweza kugusa hadi uwezo wa utoaji. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa ambayo tumekuwa tukikabiliana nayo katika ujenzi huu.
Ndio hatua ambayo imefikiwa katika ujenzi wa hosteli hii. Hakika inapendeza kweli kweli. Mbele yangu pia ninaye mkuu wa majengo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Pengine kwa faida ya mtazamaji, mimi leo nazungumza na nani hasa?
Zungumza na ndugu Thompson Martin Magogwa ambaye ndio mkuu wa majengo katika kanisa hili la Mbeya Kati.
Pengine katika swala zima la ujenzi wa hostel hii ambayo inazidi kuendelea, kwanza ni kupe pongezi.
Amina.
Pengine ni vitu gani hasa, ni njia zipi hasa ambazo mmekuwa mkizitumia kuweza kuzungumza na washiriki hasa katika kujitoa katika ujenzi huu ambao unazidi kuendelea hapa?
Kwa kweli tumekuwa tukijitahidi make kujenga nyumba ya Mungu ni wito.
Naam.
Mungu ametuita tujenge nyumba yake.
Naam.
Na kujenga nyumba yake inabidi watu wajitoe.
Naam.
Na bila kujitoa hatutafika. Na njia ambazo tumekuwa tukizitumia zaidi, kwanza ni kuwahamasisha ndani ya kanisa.
Naam.
La pili ni kuwafuata watumishi wa Mungu katika nyumba zao, ili tuweze kuongea ni nini Mungu anahitaji.
Naam.
Tukishaongea nao nini Mungu anahitaji, hakika wanatuahidi kutekeleza, kumtolea Mungu sadaka kwa ajili ya ujenzi wa hospitali hii.
Mtazamaji, unapozungumza juu ya historia ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, kanisa ambalo linapatikana katika mkoa wetu huu wa Mbeya, Tacha kuangazia wazee ambao walikuwepo tangu awali katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Pengine wao sasa wanapotazama ujenzi huu wa kanisa unazidi kuendelea, binafsi wao wanakumbuka nini hasa? Mzee, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine kwa faida ya mtazamaji, mimi nazungumza na nani hasa hii leo?
Nazungumza kwa jina yangu, naitwa John Ali Makili.
Tumeona sasa kanisa la Waadventista wa Sabato sasa hivi Mbeya Kati limekuwa likiendelea na ujenzi wa hosteli. Pengine historia fupi ya kanisa hili, mwanzo mlianza na kanisa la namna ipi hasa?
Mwanzo kabisa tulianza na kanisa la kawaida tu kwa dogo.
Naam.
Baada ya kukaa hapo, tukaamua sasa tujenge kanisa kubwa kulingana na jinsi kizazi kinavyoendelea kukua na watu wameendelea, kwa sababu hili kanisa liko katikati ya mji.
Naam. Naam.
Basi kadiri watu wanavyozidi kuongezeka, ndivyo tukakaa kama kanisa kwamba tujenge kanisa kubwa litakalolingana na uwezo wa kuwa katikati ya jiji, na kwa sababu makanisa yote mahali ambayo wanakusanyika kwenye mkutano mkubwa.
Naam. Naam, naam. Pengine sasa unapotazama ujenzi unazidi kuendelea, ninyi mlifanya jitihada za kujenga kanisa kubwa, lakini sasa hivi maendeleo bado yanazidi kuendelea. Hapa tunaona kuna ujenzi wa hostel. Jambo hili wewe kama mzee ambaye umedumu kwa muda mrefu hasa katika kanisa hili unalizungumziaje hasa?
Moja, napenda kumshukuru sana Mungu kwa sababu ametufanya wote tuwe wamoja.
Naam.
Kanisa letu hatuna nguvu ingine bali umoja chini ya uchongozi wetu shupavu. Basi watu wameamua kumtolea Mungu na wameamua kumjengea Mungu.
Naam. Mama, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Bwana asifiwe sana.
Amina. Pengine kwa faida ya mtazamaji wa kipindi hiki, tunapozungumza juu ya kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, binafsi wewe unakumbuka nini hasa?
Mimi nakumbuka kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati ni kanisa pekee ambalo liko mstari wa mbele sana katika uinjilisti.
Naam.
Mchungaji mkuu wa majengo na mzee amejaribu kueleza jinsi ambavyo tuna mikakati mbalimbali ya kuhamasisha washiriki katika michango. Watu wa Mungu wanajikita katika kutoa na kujitoa kama vile Mungu mwenyewe alivyojitoa kumtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee.
Naam.
Lakini hatutaweza bila maombi. Hivyo tuna kamati ya maombi ndani ya kanisa, na katika hiyo kamati ya maombi, mara hii kabla ya mwezi wa pili huko tulikuwa tumeshaanza kufanya maombi ya kufunga, na hata changamoto ya korona ilipokuja hatuna wasiwasi.
Naam.
Tunajua kwamba Mungu wetu tunayemuomba ni Mungu ambaye ahadi zake ni za kweli na za pekee.
Naam.
Hivyo ataendelea kubariki uchumi wa washiriki, ataendelea kuzuia maradhi mbalimbali na changamoto ndani ya familia, ili kwamba watu wa Mungu waendelee kutoa.
Naam.
Na tunaamini kama mchungaji alivyosema, mwezi wa 6 tutakuwa tumemaliza jengo letu.
Amina. Unapozungumza ujenzi sasa, hauwezi ukasema ujenzi ukakamilika bila kuwa na mafundi ujenzi, mainjinia ambao wamekuwa wakisimamia shughuli hii. Kaka, Bwana Yesu asifiwe.
Amina, amina.
Pengine kwa faida ya msikilizaji na mtazamaji, mimi nazungumza na nani hasa hii leo?
Mimi naitwa Alexander Mpogole, by professional ni architect.
Naam.
Kwa lugha ya Kiswahili tunasema wasanifu majengo. Ndio na design michoro ya hapa na pia ndio site engineer hapa kutoka kampuni ya Ngogo Engineering.
Okay. Pengine tutarajie sasa jengo letu hili la hostel litakamilika baada ya muda gani kwa hali ya ufundi?
Kukamilika kwa jengo kunatokana na vitu vitatu tuweza kuvicontrol.
Naam.
Cha kwanza ni muda, cha pili ni resources, yani materials na vitu vingine, na cha mwisho ni fedha.
Naam. Naam.
Kwa hivyo vitu vyote vikienda pamoja, tunasema vikienda parallel, ili jengo litakamilika ndani ya muda ambao tumeahidi, ambao mwezi wa 6 itakuwa limekamilika.
Naam. Pengine sasa mpaka hatua hii tuliyofikia sasa, una kipi cha kumweleza mtazamaji au mshiriki ambaye amekuwa akitoa sadaka yake katika ujenzi huu? Hatua hii tuliyofikia ni namna gani hasa?
Cha kwanza ni kuhakikishia kile wanachokichangia tunakifanyia kazi vizuri na jengo litakuwa katika quality ambayo haitaleta madhara baadaye.
Naam.
Kwa hiyo tunawahakikishia kwamba mtu anapochangia awe ana uhakika kwamba anachokichangia kinafanya kazi kweli, na kitu ambacho product ya mwisho tunasema outcome ya kile anachokichangia.
Na imani katika hili ni maneno ya injinia. Naam, mtazamaji, hii ni view ya juu kabisa, sehemu ambako tumefikia ujenzi hapa katika kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati. Kama unavyotazama nyumba zinavyoonekana sasa, tuko juu. Hali ni nzuri ya ujenzi. Mchungaji, pengine sasa ni kitu gani hasa ambacho ungependa kuweza kuzungumza na mshiriki wa kanisa hili na yule ambaye anatazama kipindi hiki muda huu juu ya ujenzi, juu ya uchangiaji wa ujenzi huu wa hili kanisa?
Mimi napenda tu kusema kwamba niwakumbushe wasiache kutoa sadaka kwa ajili ya majengo.
Naam.
Hiyo sadaka ndio inayofanya tufanikishe ujenzi huu kwa haraka kama jinsi tulivyokusudia, kwa sababu hatuna chochote mahala popote, ila tunategemea kile ambacho washiriki wakitoa na tunakitumia. Kwa hiyo tunamkumbusha kila mmoja, yule ambaye yupo karibu katika maeneo haya na yule ambaye yuko mbali na yule ambaye si muumini wa dhehebu hili lakini anawiwa kumfanyia kazi Mungu, kumtolea sadaka ya majengo, atoe kwa kadri jinsi Mungu alivyomjalia, wala asisite, maana hii ni kazi yetu sote kama jinsi ambavyo Mungu ametuagiza.
Naam.
Kwa hiyo ndio wito wangu mkuu kwa mtu yeyote anayenisikia na anayenitazama wakati kama huu.
Naam, ili ujenzi huu ukamilike ni lazima sadaka yako ihusike hapa. Utoaji wako ndio ambao utasababisha ujenzi huu ukakamilika kwa haraka zaidi katika ule wakati ambao ulipangwa. Tutoe katika ujenzi wa nyumba za Bwana. Mungu akubariki. Naam, mtazamaji, kama unavyotazama sasa, hili jengo ni jengo ambalo ni ofisi za sasa za kanisa hili la Waadventista wa Sabato Mbeya Kati, lakini jengo hili linatarajiwa kubomolewa mara tu ya ujenzi kukamilika. Ujenzi kukamilika wa hostel, basi jengo hili litabomolewa na kitajengwa kitu kingine hapa katika eneo hili ambalo unalitazama mtazamaji. Ni ujenzi ambao unazidi kuendelea hapa. Mimi nikuambie jambo moja, sadaka yako ndiyo ambayo itasaidia ujenzi huu kuweza kukamilika. Toa sadaka ili ujenzi wa kanisa hili uzidi kusonga mbele, hatimaye kukamilika. Mungu akubariki.